Katika vitengo mbalimbali. Kilele cha tamasha hiyo ni kumtumbuiza rais kwenye ikulu wiki ijayo. John Wanyama kwa hivi sasa yupo Eldoret na tunaungana naye moja kwa moja kwa mengi zaidi. John Wanyama, shule zinasemaje kuhusiana na tamasha hiyo ya muziki ya kitaifa?
Naam, Lulu, vile nimeweza kufika katika shule hii inashangaza kumbe taifa hili la Kenya lina talanta nyingi sana. Wanafunzi ambao wameweza kufika hapa wameweza kuonyesha umahiri wao katika talanta za uimbaji, mashairi, miongoni mwa mengine mengi ambayo wameweza kufika hapa kushindana katika mashindano haya ambayo yanafanyika katika shule hii ya wasichana ya kitaifa ya Moi hapa kaunti ya Uasin Gishu. Shule zilikuwa ngapi ambazo pengine wamekuja? Sherehe hizi zimeendelea vipi? Leo ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya 9 na tulianza tarehe 2 kuhesabu idadi ya mashule, lakini tulikuwa tumeelezewa kwamba tutakuwa na wanafunzi zaidi ya 130,000 ambao watashiriki katika tamasha hizi.
Naam.
Asante.
Kwa mara ya kwanza kabisa shule zinafanyia pengine tamasha hizi
Tumeweza kufanya sherehe hizi katika shule hii, lakini pale ambapo wanafunzi wanalala mabweni ni katika shule zote ambazo ni za bweni katika Uasin Gishu County. Yeah.
Unajihisi namna gani kwamba kwa mara ya kwanza katika shule hii?
Shule ya Moi tulifurahia hasa tulipochaguliwa kwamba tuweze kuweka tamasha hizi katika shule yetu, kwa sababu shule yetu ni kubwa, na ninaelezewa kwamba hapo katika sherehe hizi zingine ambazo zimefanyika hapo awali hawajaweza kufanyia katika shule moja, lakini kwa sababu shule yetu ni kubwa na tumeweza kuhakikisha kwamba yale ambayo yalihitajika kufanywa katika kujitayarisha tulijitayarisha vilivyo.
Naam. Naam, asante sana mwalimu. Pengine njoo hapa. Pengine swala hili uanze kwa majina yako, pengine sherehe hizi ni shule ngapi ambazo zimekuja ambazo zinashiriki katika mashindano haya?
Asante sana. Jina langu ni Janet Langat. Mimi ndio katibu wa Kenya Music Festival. Nataka kusema kwamba Kenya Music Festival ni event kubwa sana katika Ministry of Education. Inaleta watoto 1,030 kuanzia chekechea, shule za msingi, shule za
Naam, kwa hivi sasa.